Kauli tano ambazo unatakiwa kumkimbia mwenza wako kabla hujaingia naye katika ndoa, kwa maana hizo kauli baada au ukizipuuzia baada ya kuingia katika ndoa ataziishi, hali ambayo inaweza kapelekea marumbano katika ndoa au mauaji katika ndoa au kuharibu familia katika ndoa. Kwa hiyo kuna maneno ambayo kama una mwenza wako katika mahusiano, epuka kuweza kuingia naye katika ndoa, kwa maana ni maneno fulani ambayo yeye anayaishi. Kwa hiyo ukiingia naye katika ndoa ni rahisi kuweza kuyaishi moja kwa moja, kwa sababu ameshakumiliki. Kwa hiyo kuna maneno fulani ambayo haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume, endapo kama atakuwa anayazungumza katika mahusiano, ni maneno ambayo yanaashiria kwamba moyo wake ndivyo ulivyo. Kwa hiyo epuka sana kuingia naye katika ndoa, wewe piga au fanya naye faragha, kama unamchuna mchune, lakini usiingie naye katika ndoa, kwa maana ni jinsi yeye alivyo. Kwa hiyo ukilazimisha ni rahisi kuweza kupata matatizo katika ndoa. Neno la kwanza ambalo mwanamke au mwanaume kama upo naye katika mahusiano alafu akalizungumza ni kwamba ukichepuka na mimi nachepuka, ili ngoma iwe draw. Endapo kama upo katika mahusiano, haijalishi mwanamke anazungumza hili neno, haijalishi mwanaume anazungumza hili neno ya kwamba akikufumania umechepuka, basi na yeye atachepuka ili ngoma iwe draw. Ni maneno fulani au ni neno fulani ambalo endapo kama upo naye katika mahusiano, mwanamke au mwanaume analizungumza, usiingie naye katika ndoa, kwa maana hiyo ndoa itakuwa ni uwanja wa vita, na pia ni rahisi kuambukizana maradhi ambayo inaweza kapelekea familia yote ikasambaratika. Kwa hiyo ni maneno fulani ambayo huyo mwanamke au huyo mwanaume ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama upo katika mahusiano, epuka kuingia naye katika ndoa. Na pia neno la pili ni neno la kuzungumza kwamba mimi sitaki kuendeshwa au mimi sipendi kuendeshwa na mama wa mwanaume au na mzazi wa mwanaume. Hili ni neno ambalo asilimia kubwa ya wanawake wengi hupenda kulitumia kwa sababu wanaamini kwamba mama mkwe ni mkorofi, ili hadi sio kweli, kwa sababu wanawake wengi wana roho mbaya. Kwa hiyo endapo kama upo katika mahusiano alafu mwanamke akalizungumza hili neno kwamba mimi sipendi kuendeshwa na mama mkwe wala sitaki kuishi naye, ni neno ambalo kama upo katika mahusiano hutakiwi kumwoa huyo mwanamke, kwa sababu ni rahisi kuweza kugombanisha na mama yako, hali ambayo inaweza kapelekea ugomvi katika familia yako wewe mwanaume. Kwa hiyo ni neno ambalo unatakiwa kulifahamu kwamba kama atalizungumza mwanamke, mpo katika mahusiano, epuka kumwoa huyo mwanamke. Na pia neno la tatu ni neno la kuzungumza kwamba mimi hata kama nimeolewa au hata kama nimeoa, mwanamke au mwanaume hawezi kunitenganisha na marafiki zangu, haijalishi marafiki zangu wana tabia mbaya. Hili ni neno zuri sana kwa wanawake hupenda kulizungumza, na sasa pia kwa upande wa wanaume pia hupenda kulizungumza. Unaweza kukuta mwanaume ana marafiki ambao wanaenda klabu, au unakuta mwanamke ana marafiki ambao wanaenda klabu au wanakunywa pombe, lakini bado kama upo naye katika mahusiano, kama analizungumza hili neno, inamaanisha kwamba yeye marafiki zake anasapoti zile tabia zake. Kwa hiyo na yeye pia ni jinsi alivyo. Kwa hiyo kama utaingia naye katika ndoa, atakupa matukio kutokana na marafiki zake. Kwa hiyo nakushauri sana, endapo kama utasikia hii kauli katika mahusiano yako, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, epuka sana kumuoa au epuka sana kuolewa na huyo mwanaume, kwa sababu ni rahisi kuweza kupata matatizo katika ndoa. Na pia neno lingine ni kwamba ukinizingua na kuua, haijalishi ni mke wangu, haijalishi ni mume wangu. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utaisikia hii kauli kwa mwenza wako, kama mpo katika mahusiano, na kushauri kabisa kwa 100%, epukana na huyo mwanamke au epukana na huyo mwanaume, usiingie naye katika ndoa. Yaani dumu naye katika mahusiano, lakini usiingie naye katika ndoa, kwa sababu tumeona au tumeshuhudia wanaume pamoja na wanawake waliopo katika ndoa wanauana. Kwa hiyo epuka sana kuweza kupuuzia ili neno katika mahusiano au katika ndoa. Na pia neno lingine ni kwamba Mimi siwezi kuacha tabia yangu hata kama nitaingia katika ndoa, haijalishi ni mbaya, haijalishi ni nzuri. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama mpo katika mahusiano alafu mmojawapo anazungumza hii kauli, epuka sana kuingia naye katika ndoa kwa sababu sio mtu sahihi. Nikumbushe, kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha kwa wale ambao katika mahusiano au kwa wale ambao katika ndoa, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Utapata video za kufanya mapenzi na pia utapata kilainishi cha kufanya mapenzi ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya faragha. Kisha unanicheki WhatsApp kwenda namba ambayo nimeweza kuitaja. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.